الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Al-Muntakhab min ahadith al-adab wal akhlaq, tulifikia babu al-afwi was-safhi wa kadhmi al-ghaidhi, mlango ambao ndani yake utazungumzia jambo la msamaha, kusamehe na kuzuia Muislamu hasira yake. Alhamdulillah. An Aisha radhiyallahu anha qalat: ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط بيده ولا امرأة ولا خادما إلا أن يجاهد في سبيل الله. عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين amweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hajawahi kupiga Mtume sallallahu alaihi wasallama chochote kwa mkono wake katu, bimaana hajawahi kumpiga mtu, la wake zake, la wanaomfanyia kazi, illa an yujahida fi sabilillah, isipokuwa akiwa katika jihad fi sabilillah. Katika jihad alikuwa akipiga alayhi salatu wassalam. Wama nila minhu shay'un qattu fayantaqima min sahibihi. Wama nila minhu ay usiba biadha min qawlin au fi'lin. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama hajapatwa na udhia wa mtu kumwambia maneno ya kumuudhi au kumfanyia kitendo cha kumuudhi, fayantaqima min sahibihi, fayantaqima min sahibihi, kisha akamlipa kisasi kwa yule mtu aliyemtupia maneno kama yale ama aliyemfanyia kitendo kama kile. Hajawahi. Illa an yuntahaka shay'un min maharimillah fayantaqima lillahi azza wa jalla, illa an yuntahaka shay'un min maharimillah ay yurtakabu ma harramahu Allah, isipokuwa likifanywa jambo ambalo ameliharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi pale husimama Mtume sallam akalipa kisasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa ajili ya nafsi yake la, alikuwa akitupiwa maneno, alifanyiwa na vitendo aina mbalimbali vya udhia na Makuraish, lakini hakulipa kisasi kwa ajili ya nafsi yake. Pale aliposimama na kujibu, aliposimama na kulipa kisasi, ni sehemu ambayo kumeguswa alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anachokifanya akifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنت أمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه رداء نجراني غليظ الحاشية.
Anas radhiyallahu anhu asema, nilikuwa natembea pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko wawili pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na rida, na rida ni ile nguo anayojifinikia au kitambara anajifinikia mtu kwenye mabega juu, kile anachojifinikia kwenye mabega itwa rida. Najraniyun mansubun ila Najran, ile rida imenasibishwa na sehemu inayoitwa Najran, madinatun taqa'u fi janubi almamlakati alarabiyya as-saudiyya, ni mji ambao uko katika kusini mwa nchi ya Saudi Arabia. Mpaka leo mji uko Najran. Ghalidh, kile kitambara kilikuwa ni kizito katika sehemu gani? Alhashia, ghalidh alhashia, yani janibahu wa tarafahu, ubavuni mwake kulikuwa ni kugumu kwenye zile pembe zake zile, kile kitambara. فأدركه أعرابي فجبذه بردائه جبذة شديدة. جبذه أي جره بشدة، هو بمعنى جذبه. Akamdiriki bwana mmoja bedui, akamvuta Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye ridaa yake kwa nguvu sana, akamshika kwa nguvu. Nadhartu ila safhati unuqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ay janibuhu, katizama katika ubavuni mwa shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقد أثرت بها حاشية الرداء من شدة جبذته, pembezoni mwa shingo yake kumeathirika na kile kitambara, namna yule bedui alivyomshika Mtume sallam. Leo asema amemshika matai kwa nguvu kabisa. Ataka nini bwana? Ataka nini kwa Mtume sallam afanye hivi? Qala thumma qala, yule bwana alipomshika hivyo Mtume sallam akamwambia Mtume sallam, ya Muhammad, bila heshima, si ya Rasulullah, ya Muhammad, e Muhammad, murli min mali llahi alladhi indaka, amrisha nipewe katika mali ya Allah iliyoko kwako. Faltafata ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamtizama yule bwana, amemshika Mtume sallam akamtizama, fadhahika, akaanza kucheka Mtume sallam. Thumma amara lahu bi'ata, kisha akaamrisha apewe, mpeni. Angalia namna alivyokuwa Mtume sallam. Na haya tunapoyasoma ni kuwa tupate mafunzo ya tabia njema alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa imefikia hali mtu amzuie kwa namna hii, amvute na kumshika nguo yake kwa nguvu mpaka imwathiri kwenye shingo yake, kisha akimtizama mwambie nipe, amrisha nipewe katika mali ya Allah ambayo una wewe. Mtume sallama atabasamu au acheka, kisha aamrisha apewe. Mpeni, simkataze, mpeni. Nafikiri lau kama ingelikuwa ni mmoja wetu sisi leo, kwani anchelewa sana kusema nipe, angekula makofi huyo kabla hajapata nafasi ya kusema ataka nini. Yani sisi ni waharaka sana. Mwanzo waweza kuitwa mwizi pale pale, kubadilika akaitwa mwizi huyo. Hii ndio hali yetu leo tulivyo. Ni makosa kwa mtu kuomba kwa njia hii, huwezi kumwomba mtu kwa namna hii. Wala hatukukwambia wewe kuwa usikasirike mtu amekushika hivi, Lakini ujue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa dhirwa, amefika upeo katika tabia njema, hakuna anayeweza kufika. Ikiwa daraja imefikia hii, mtu akushike kwa nguvu tena akwambie nipe katika hiyo mali iliyoko kwako, ni mali ya Allah, nipe, kisha ucheke, kisha useme jamani mpeni. Wallahi dhirwa fil akhlaq, dhirwa fil adab, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hakuna mfano Mtume sallam katika tabia njema. Na pamoja na haya hakusalimika na watu mpaka leo. Wako wanaomzungumza vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabia njema hizi alizokuwa nazo alayhi salatu wassalam. Na huu ni mfano mzuri kwetu sisi kuiga. Basi angalau ikiwa tuwezi kufika kiasi hiki, angalau tusilipe kisasi kwa jambo binafsi. Hili jambo leo limeleta matatizo mengi sana katika mujtamaa, mpaka kufikia baina ya maduat. Nasikia fulani anisema basi, ama asikie kalima tu, pengine mwenzake ametoa kalima, lakini wako ni kama yahsabuna kulla sayhatin alaihim, huyu anikusudia mimi, adhuri ashasimama, mimi nafanya raddi. Kija kijiangalia amekuwa mpumbavu, kumbe yule mtu hata kusudi uko na kuelekea, onekana mjinga. Na haya ninayoyazungumza pia kuna watu watasema anikusudia mimi yule. Haya ninayozungumza sahihi. Wewe ukijiona kila kikizungumzwa kitu wajishukushuku, hiyo si tabia ya Muislamu, ni tabia ya wanafiki. Allah subhanahu wa ta'ala sema yahsabuna kulla sayhatin alayhim, kila ukelele adhania kusudiwa yeye, kila kukizungumzwa kitu yeye adhania huyu mimi tu. Kuna watu katika khutba ya Ijumaa wakiingia wakikaa wakisikiliza ile khutba, basi kumbe yale mambo ni yeye ndio yayafanye. Hii haifai jamani, watu hawafai kufanya hivi. Leo khatibu maana amenikusudia mimi, ni mimi tu, kwani nani mwingine? Tizama, ukiona kofia ya kutosha wewe ivae tu, kisha ubadilike. Badilika. Ikiwa waona mazungumzo yamekugusa wewe na hukutajwa pale, wewe jua una haja ya kubadilika. Usilichukulie lile jambo kwa ubinafsi. Mimi na wewe na yoyote si chochote katika hii dini. Hii dini isiguswe, lakini mimi na wewe tutaguswa kila siku, haswa walinganizi. Kila siku utasikia watu wazungumza vibaya juu ya maduati, yule kadha, yule kadha, yule kadha. Haya ni mambo ya kawaida. Jua la jioni halichomi jamani, la waka tu, la kusaidia wewe kwenda nyumbani, lakini halichomi. Kwa hiyo chukulia kama mfano wa jua la jioni, ndio maneno ya watu wanaoyazungumza. Haweshi hawa kuzungumza. Hawa wanadamu wamemsingizia Mola wao ana mtoto, wakasema ana mtoto. Mtume Muhammad aliye na tabia njema kuliko yoyote yule akaambiwa nkuhani, mganga, mchawi, nini, kila aina ya sifa mbovu, mwenda wazimu akampa. Sasa ikiwa Allah na mtume wake hawa wanadamu pia wamewaingilia kwa maneno mabaya, tutasalimika sisi? Huwezi kusalimika. Kwa fanya subra. Amekuzungumza wewe, sawa, ni mimi, yetu tutakutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini limezungumzwa dini, sasa masala mengine. Dini usiwache mtu aizungumze dini vibaya, hapo ni lazima umweke sawa sawa. Hii ni dini ya Allah, lazima uinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wewe kila siku mimi mimi mimi, we nani? Mimi mimi, we nani wewe? Wewe shakuona nani wewe? Kam shufna, wangapi tumeona waliokuwa mimi mimi, ana ana, kisha wakaenda wapi? Kwa hapa Mtume sallama atufundisha kwa mtu la yantaqim li nafsihi, kwa ajili ya nafsi yako, la.
Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapo sawa. Min fawaid alhadithain bayanu adhimi khuluqihi sallallahu alayhi wasallam wa kamalihi. Faida ya kwanza katika hizi hadithi mbili tubainishiwa utukufu wa tabia njema alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukamilifu. Anasema Mtume sallam amefikia dhirwa, hakuna mfano wake katika tabia njema. Thania, bayanu hilmihi sallallahu alayhi wasallam wa sabrihi ala al-adha fi an-nafsi wal mal. Tubainishiwa upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na subra yake aliyokuwa nayo katika udhia anayoipata katika nafsi yake na mali yake. Aliudhiwa, alifanyiwa vitendo vya kumuudhi, aliambiwa maneno ya kumuudhi mpaka kufikia siku ya fathu Makka, aingia ndani ya Makka akiwa ni mshindi. Sasa wale waliomuudhi kwa maneno, waliomuudhi kwa vitendo, wako chini yake. Mwatarajia nitawafanya nini nyinyi? Kisha awasamehe, nendeni, mmewasamehe kwa yote yale miaka yote mlionifanya mimi, shawasamehe. Wameua masahaba, wamempiga vita Mtume sallam, wamemfukuza Makka bila hatia yoyote, walimuudhi kwa maneno, walimuudhi na vitendo vya kila aina. Juu yake Mtume sallam awasamehe, endeni, shawasamehe, ondokeni. Alayhi salatu wassalam. ثالثا التأسي به صلى الله عليه وسلم في خلقه الجميل من الصفح والإغضاء والدفع بالتي هي أحسن، ولا سيما مع من يراد تألفه على الإسلام. Kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake nzuri. Alikuwa akisamehe, fumbia macho baadhi ya mambo ambayo ni kumkosea nafsi yake, na kuzuia billati hiya ahsan, akijitetea ujitetea kwa maneno mazuri alayhi salatu wassalam, haswa haswa kwa yule mtu ambaye wataka kumpendezea Uislamu. Na leo tutasema pia wale unaowataka kuwapendezea sunna waifuate, lazima uwe na subra na wao, kuwa na subra, nenda na wao taratibu. Asa Allah huenda akawaongoza. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Aweza kuwa mtu ni adui yako, lakini kwa ule muamala wako mzuri mwisho akaona haya, kwa sababu asili ya mwanadamu si mtu mbaya. Sheitani asili yake ni muovu. Kwa hiyo hata ukamfanyia uzuri gani pia atakuwa ni muovu vile vile. Na ndio maana Allah akatuambia fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Lakini katika huyu mwanadamu mwenzako akwambia ni idfa' billati hiya ahsanu as-sayyi'a, sababu huyu huenda akarudi nyuma, yule adui yako akawa rafiki yako wa karibu, tena wakukuonea uchungu, na alikuwa kabla ya hapo ni adui yako. رابعا الانتصار لدين الله عز وجل إذا انتهكت حرماته والغضب لذلك. Kuinusuru na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa yataparamiwa yale yaliyoharamishwa, na kukasirika kwa ajili ya hilo, kukasirika kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inapoingiliwa. Na leo shangaa wewe, watu waweza kuona bid'a yafanywa hata akasiriki, bali kuna baadhi ya watu sema mambo madogo haya, bid'a tu, bid'a ndogo ndogo tu katika dini, hakasiriki kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Mtume sallam alipokuwa akitaja bid'a na wakati wake hakuna bid'a, alikuwa akikasirika, akibadilika uso wake ukiwa mwekundu, akitoa macho yake akiwa mekundu, sauti yake aitoa akiipaza juu, na ghadhabu zake huzidi anapotaja bid'a.
Lakini leo utawapata watu hawaghadhibiki na mambo au maasi yafanywa wala mtu haghadhibiki wala hayamgusi. Wallahu almusta'an. Hakasiriki kwa ajili ya Allah subhanahu. Mtume salama alikuwa akikasirika yanapoparamiwa yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisan, tarku hadhi an-nafs, kuacha hudhudhu an-nafs. Mimi nimeguswa, mimi, fanya subra, ni wewe. Wa tarku lintisari laha raghbatan fima 'inda Allah, kuacha kuinusuru nafsi kwa kutarajia yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na raghba na yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa mtu atakuingilia na maneno nafsi yako au akakufanyia kitendo cha kukuudhi nafsi yako, basi katika hali kama hii fanya subra, fanya subra. Amekutukana, amekutusi, fanya subra. Maadamu ni kwa ajili ya nafsi yako, tarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ikiwa ni kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, la, hapo hainyamaziwi. Hii ni dini sasa. Sadisan, al-i'radu 'anil jahilin kama amara Allah azza wa jalla bidhalika, wa a'rid 'anil jahilin, kuwapuuza watu wajinga. Mtu mjinga mpuuze, mtu safihi usishindane naye, achana naye. Mjinga amekaa kuzungumza wewe, achana naye, achana, ni mjinga. Wa a'rid 'anil jahilin. Na ahlul bid'a na nani wale wanaozungumza ahlus sunna, ukiona wanyamaziwa ujibiwi, ujue wewe pia ni katika hawa. Wa a'rid 'anil jahilin, umehesabika ni katika majahil, kwa hivyo wawachwa, haina haja ujibiwe, sababu jahil. Wa a'rid 'anil jahilin. Allah ametuamrisha sisi kuwapuuza watu wajinga. Na mara nyingi ya maneno huambia, na nafikiri karibuni nimewaambia kuwa ikiwa utahitaji kushindana mjinga, itabidi mwanzo uwe mjinga ndio wakuelewe mjinga. Sababu ukizungumza lugha ya kielimu mjinga hawezi kukuelewa. Yabidi wewe uwe mjinga ndio mjinga akuelewe. Na pale utakaposhuka katika ujinga, umeshuka kwenye ground yake ya ujinga. Huwezi kumshinda mjinga kwa ujinga, atakuangusha katika ule ujinga. Kwa hivyo dawa ni kufanya nini? Dawa ni kumpuuza kila aina ya mjinga. Sijibizane na mjinga. Amezungumza mjinga, wewe muangalie kisha onda zako, lakini usimsomee aya. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sasa wewe umemtusi. Sababu kwa kusoma hii aya tayari ushamwambia wewe mjinga. Amenda zako. Wala ile aya haimaanishi kuwa qalu salama, haimaanishi kuwa umsomee hiyo aya wakati yeye akikwambia maneno hivyo anza kumsomea hiyo aya. Qalu salama yani kalam tayyib, mwambie maneno mazuri, ondoka pale kwa uzuri, ujitoe nenda zako kwa amani, nenda zako, umwache yule mjinga. Wa idha sami'u al-laghwa a'radu anhu وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. Hivi ndivyo walivyo sifa ya watu wa kheri, maneno mazuri ya amani. Huyo mtu mjinga jiepushe naye, utaepuka shari nyingi sana yake. Ndio ukaona baadhi ya watu usifikirie wao ni wajinga, aja mtu amtusi amtukana, ni amwangalia kisha angalia chini, huenda zake. Na wakati mwingine yule mjinga aweza kukuzungumza wewe, akakutusi, akafanya vile atakavyofanya, kisha mwisho wa kwisha akiona hapati jawabu akaanza mbona nijibu? Sasa ajisuta mwenyewe sasa. Yani yale yale maneno yake amrejelea yeye mwenyewe sasa. Aanza kujisuta yeye mwenyewe kwa nafsi yake, mpaka mwisho wa kwisha ajiona kwa kweli mimi ndiyo nani? Mimi ndiyo mjinga, wala si yule ninayemtusi. Kwa kuna njia kuamiliana mjinga ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha hapa kuwa a'rid 'anil jahilin.
Na ndio alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akija mtu akimfanyia jambo ambalo la kijahil, achana naye tu, hashindani naye alayhi salatu wassalam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.